Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika mwaka mpya kabisa wa kiliturujia, mwaka B, na tuko katika Jumapili ya kwanza ya Maajilio, ambako kawaida ndio Jumapili inayotufungulia mwaka mpya wa kiliturujia wa kanisa. Ni Jumapili ya kwanza ya Maajilio kwa sababu ni kipindi cha maandalizi kwa ajili ya Christmas au sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Jumapili ya kwanza ya Maajilio tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 13 mstari wa 33 hadi wa 37. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla na akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambieni wote, kesheni.
Wapendwa katika Kristo, katika masomo tuliyosikiliza leo, masomo ambayo tuseme yanafungua pia mwaka huu mpya wa kiliturujia wa kanisa, mwaka B. Katika Jumapili hii ya kwanza kabisa ya Maajilio, Yesu anatualika kufanya nini? Kitu cha kwanza kabisa tunachoombwa katika siku ya kwanza ya mwaka huu mpya liturujia ni kitu gani haswa? Katika masomo yote tukisoma kwa makini, tunaalikwa kuwa watu wa kudumu katika wema, watu wa kudumu katika haki, kwa watu wa kudumu katika yale mambo yanayompendeza Mungu. Kuanzia kitabu cha Nabii Isaya ambaye anakumbusha kidogo kwamba sisi tuna Mungu ambaye ni baba yetu, yeye pekee ndio tunayemtegemea. Yeye anawauisha au tuseme anawapenda wale ambao wanapenda na kutenda haki, yeye anawaongoza. Lakini basi kuna wakati fulani sisi ambao ni taifa la Mungu tumepoteza ile hadhi ya kuitwa wana, ile hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Tunaonekana kuwa na mioyo migumu kama vile sio Mungu aliyetuumba. Hata Nabii Isaya anajiuliza, mbona umetuacha na mioyo migumu kiasi hiki? Mioyo ambayo haibadiliki, mioyo ambayo haioni na kutambua umuhimu wa watu wengine katika jamii, umuhimu wa kuwatendea wema watu wengine, umuhimu wa kuishi yale ambayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, amri za Mungu, na ambazo kwa ujumla wake ipo katika upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Kwa hiyo katika Jumapili ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha Maajilio, tuseme siku ya kwanza kabisa ya mwaka huu mpya wa kiliturujia, mwaka B, tunaalikwa kukesha, tunaalikwa kudumu katika kukesha, kudumu katika kusubiri, lakini tukiwa tunajiandaa na kukiwa na maana kwamba tuwe watu wa kutenda mema, tuwe watu wa kufanya kazi, tusikome kufanya kazi, tukute tunadumu katika yale mambo ambayo Mungu alikuwa nayo kwenye akili yake wakati anatuumba, anatuleta hapa duniani tuweze kuyafanya. Kwa hiyo ni ombi la pekee mwanzoni wa mwaka huu wa kiliturujia, mwaka huu mpya, kwamba tuombe ili tuwe watu wa kudumu katika yale mambo ambayo yanatupasa kama Wakristo, watu ambao tumemkumbatia Kristo katika maisha yetu, katika yale yote ambayo tunayaamini kwamba ni ya muhimu ili tuweze kweli kuishi tunu za kimungu katika ulimwengu huu, lakini zaidi kuweza kuwa binadamu zaidi, kuwajali wengine zaidi, kuwaonea huruma wengine, kutowafanya ubaya wengine, kutofurahia mabaya ya wenzako, na zaidi kuwa watu wa haki. Katika somo la pili, salamu ambayo anaitoa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, anawatakia amani, anawatakia amani. Ndiyo amani hii ambayo pia ndugu zangu katika Kristo, katika mwanzo huu wa mwaka huu mpya wa kikanisa, wa kiliturujia, Mungu anatutakia amani. Yesu Kristo anatutakia amani wote katika safari yetu ya mwaka huu mzima.
ambayo ni safari pia kuendelea kukesha, ya kukaa tukimsubiria Yesu Kristo atakapokuja kwa mara nyingine. Ndugu zangu katika Kristo, sasa tukirudi katika hali ya moja kwa moja kabisa ya Jumapili hii, yani hali ya Maajilio, kipindi cha Maajilio, kipindi cha kusubiri, kipindi cha kukesha, tukisubiri ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukisubiri kusherehekea birthday ya mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vizuri tukakumbushana nini maana ya Maajilio. Maajilio ni neno ambalo linatokana na neno la Kilatini adventus. Adventus. Adventus kwa Kilatini, lakini kwa Kiswahili ina maana ya ujio. Ni neno ambalo linatumika sana kipindi hicho katika karne za kale kumaanisha ujio wa wafanyakazi, lakini pia ujio wa boss au ujio wa kiongozi fulani ambaye alikuwa anakuja kutembelea labda mkoa au anakuja kutembelea wilaya au anakuja kutembelea kiongozi alikuwa anakuja kiongozi mashuhuri kutembelea mkoa au wilaya au eneo, ilikuwa inaitwa adventus, maana ujio, ujio. Ambayo sasa kwenye Kiswahili, neno la Kiswahili ambalo natumia kueleza ujio imetumika neno maajilio, maajilio, lakini kiuhalisia kabisa maana yake ni ujio. Kwa ni kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya ujio. Ujio wa nani? Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. The Adventus, Adventus ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kabisa kama ili neno ujio linatumika vizuri kwa maana kipindi cha karne za kale ilikuwa inatumika kumaanisha ujio wa mjakazi, ujio wa mfanyakazi, ujio wa mtendakazi. Yesu Kristo anakuja kama mjakazi, yeye ambaye atatumikia wote, yeye ambaye ataonyesha kwamba upendo wa dhati upo kwenye kuwatumikia wengine, kuwajali wengine, kufanya mambo mazuri kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ujio wake huyu ambaye ni mtendakazi, ujio wake huyu ambaye anakuja kubadilisha mambo, ujio wake huyu ambaye hatakuja kuwa mvivu, anakuja kutufundisha, kutuelekeza na kufanya pamoja nasi yale ambayo tunapaswa kufanya kama viumbe wa Mungu, kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni kipindi cha maajilio, cha ujio, kipindi cha kusubiria ujio, ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kipindi kirefu, ni kipindi kifupi, tutaenda tu wiki kadhaa na Yesu Kristo tutakuwa tunamsherehekea. Lakini sio kwamba anakuja kwa mara ya kwanza, alishakuja, lakini Yesu Kristo anaendelea kuja kwetu kupitia Ekaristi Takatifu, kupitia neno lake, kupitia hata watu tunaokutana nao, tunavyoongea. Ashasema mimi ukiwatendea tutakawatendea mmojawapo hao wadogo, unanitendea mimi. Kwa maana hiyo kwamba ujio wa Yesu Kristo upo karibu kila siku katika maisha yetu. Yule anayegonga mlango wako kukuomba msaada, yule anayegonga mlango wako kuomba kitu fulani, yule anayegonga mlango wako kuomba ushauri au nini, huo ni ujio wa Yesu Kristo katika maisha yako, ambao inabidi uwe tayari kumpokea kila anapokuja, kwa sababu unaweza ukamkana ukamkataa, kumbe ndipo alipokuwa anakutembelea. Kama vile bosi anapokuja kwa kushtukiza bila kutoa taarifa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu ambao tumejiandaa. Tumejiandaa kwenye huu ujio. Tunajiandaa kivipi? Tunajiandaa kivipi? Kujiandaa ambapo tunaalikwa kufanya ni kujiandaa kwa sala. Tukiwa watu wa sala. Watu wa sala ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wanaomba, ni watu kwamba hawajioni kwamba wenyewe basi wanaweza kila kitu, hawahitaji msaada wa yoyote. Kuwa ni watu wanyenyekevu ambao wanaonyesha uhitaji, wanaonyesha kwamba bila nguvu ya yule ambaye anaweza yote hatuwezi kitu. Kumkabidhi daima kila kitu, mkabidhi maisha yetu, mkabidhi kazi zetu, kumkabidhi mahusiano yetu, kumkabidhi watoto, kumkabidhi miradi yetu ya maisha, projects zetu tuseme, kumkabidhi vitega uchumi vyetu, kumkabidhi mapato yetu, kumkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu kwenye kila siku ya maisha yetu. Ndiyo kwa kudumu kama watu wa sala, ile kutambua kwamba nilicho nacho mimi bila nguvu zake yeye nisingeweza kuwa nazo, bila matakwa yake yeye mimi nisingeweza kuwa navyo, bila kupenda kwake yeye pengine mimi nisingekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo kuwa daima mtu wa shukrani, kwa sababu sala ni shukrani, sala ni kuomba upate tena. Unaposhukuru unaomba uweze kupata tena, lakini pia unaomba uendelee kuhudumiwa katika hiyo hali uliopo.
Kwa hiyo tudumu katika sala, tudumu katika mahusiano, manake ni udumu katika mahusiano yako na Mungu, kwa sababu sala ni mahusiano, ni maongezi na Mwenyezi Mungu. Tunapoalikwa kukesha, maana tunaalikwa kudumu katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya sala, kwa njia ya mahusiano pia na majirani zetu. Rais wa Afrika Kusini wa zamani Jacob Zuma, wakati fulani akiongea na viongozi wa dini aliwaambia, nawaomba viongozi wa dini msali ili Kristo kabla ya kuja mara ya mwisho aje mara nyingine tena, kwa sababu dunia inamhitaji sana kwa sasa kuliko kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma alipokuja kulikuwa kuna wachungaji wengi, kulikuwa kuna makanisa mengi. Dini ya Ukristo hata ilikuwa haijaenea sana, kwa hiyo ilikuwa hakuna hata watu wanaosali, lakini Yesu akaja kipindi hicho. Sasa hivi ambapo dini imeenea, kuna makasisi wengi, wachungaji wengi, kila mahali makanisa, lakini watu wanazidi kuwa waovu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Na Jacob Zuma alikuwa anasema, najiuliza ni kwa nini kwamba sasa hivi Kristo ameshakuja na kuna makanisa mengi, kuna wachungaji wengi, kuna mapadri wengi, kuna watendakazi wengi kwenye shamba la Bwana, lakini watu wanaendelea kuzidi kuwa waovu. Haki haionekani tena, haki haionekani ikitendeka. Watu wamekuwa binafsi zaidi, wanakumbatia mambo peke yao, wanawatesa wengine, wanataka hata kuwakanyaga wengine mradi wenyewe wafike wanapotaka na kadhalika. Haya mambo kipindi ambapo Yesu alikuwa hajaja hayakuwepo sana, yalikuwepo kidogo, lakini Yesu ameshakuja na ameacha mbegu hapa duniani. Kuna watendakazi wake wanafanya kazi, imekuwa karibu mara tatu yake, mara tatu zile shida zilizokuwepo zamani. Jaribu tu kuangalia kipindi cha wazee wetu walikuwa wanaishi na sasa hivi, mtagundua kwamba kuna tofauti kubwa. Kuna mambo mengi ambao wazee wetu waliheshimu sana utu, wazee wetu waliheshimu sana mambo ya haki, na walikuwa wakali kabisa anapokuwa kuna mtu amejatendewa haki. Wazee wetu walikuwa ni watu wa amani, lakini ni watu wapatanishi, watu wasuluhishi. Vitu ambavyo siku hizi kama vile vimepoteza ile thamani yake, havifanyiki tena. Lakini haimaanishi kwamba watu hawana dini. Dini ya Kikristo ipo karibu popote, makanisa yapo popote, viongozi wa dini wako wengi kuliko hata kipindi cha Yesu, lakini hali ni mbaya zaidi sasa hivi. Kwa hiyo anasema tuombe Mungu Yesu aje kwanza kabla hajaja mara ya mwisho, aje kwanza sasa hivi aje kusafisha kama alivyosafisha kwenye hekalu wale walikuwa wanafanya biashara kwenye nyumba ya baba yake. Sema walau aje kwanza sasa hivi ili arekebishe hapa, kuna kitu kimeenda vibaya, akirekebishe. Ingekuwa kama Nabii Isaya kwenye somo la kwanza. Sasa kwa nini mioyo ya watu imekuwa migumu baada ya ujio wako? Angali ingepaswa kuwa milaini zaidi, iweze kuelewa zaidi, uitambue zaidi, iweze kupiga hatua kiutu, lakini zaidi pia katika ule uhusiano wa kweli na Mungu. Yesu Kristo inabidi aje tena mioyoni mwetu, ailainishe mioyo yetu, iweze kutambua zile tunu ambazo tumezipoteza. Ndio maana inabidi tudumu katika sala. Katika Injili anaongelea kuhusu bawabu. Huyu bawabu, nakumbuka kwenye wale wanaotengeneza milango kuna kile kitu kinaitwa bawabu. Lakini bawabu hapa ni kama mlinzi, ni mlinzi. Huyu mlinzi anapaswa kukesha, huyu ndo anapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu bosi akija akute mali iko salama. Sasa ni bawabu gani ambayo tunayo sisi? Ni mlinzi gani ambayo tunayo sisi? Ni dhamira yetu, dhamira yetu. Dhamira yetu inapaswa kuwa daima iko macho, isilale, ili iweze kututaarifu hapa ni hatari, acha, hichi ni chema, fanya, hiki ni kibaya, usifanye, hapa kuwa mwangalifu, unachofanya sicho, na kadhalika. Dhamira yetu inabidi iwe macho, inabidi iwe hai. Dhamira yetu isipokuwa macho, ikilala, maana imekufa, basi ndio mambo yanaanza kwenda ya jinsi yanavyoenda sasa. Zile tunu za kibinadamu tunapoteza, hali inakuwa mbaya hata kwenye maisha yetu, kwenye mahusiano yetu inakuwa ni mahusiano ya kiuhasama. Unamwona mwingine kama msaliti, unamwona mwingine kama huyu hanitakii mema, unamwona mwingine kama huyu ni mtu anayenitakia mabaya tu, huyu anataka mimi niangamie. Na kweli unakuta kweli mtu anataka kweli uangamie wakati mwingine. Sasa watu wanafikia katika hiyo hatua kwa sababu dhamira inakuwa imesha lala au imekufa. Huyu bawabu anakuwa hayuko macho, na kama hayuko macho basi mali zinaharibika, mambo yanatawanyika, na anapokuja bosi hatakuta kitu. Yesu lile nitaka Yesu akirudi ulimwenguni ataikuta imani? Inabidi tujiulize wenyewe. Kwa hiyo huyu bawabu wetu ambaye tunaye, kila mmoja naye, Huyu mlinzi ambaye ni dhamira, tuhakikishe kwamba yuko hai, maanake tumtii. Dhamira inapokuambia hiki ni kibaya usifanye, hebu jaribu kutii dhamira yako, kwa sababu unapozidi kufanya tu na japo kwa inakwambia sio kizuri, inafika wakati haikwambii tena, inalala au inakufa, inakuwa haina nguvu tena. Dhamira yako inaweza kukwambia ili jambo ni jema, tafadhali lifanye, usiliache. Ukilipuuza mara kwanza, mara pili, mara tatu, dhamira haitakwambia tena, italala kwenye hilo swala na haitakukumbusha tena. Ni sawa na kusema bawabu amelala, hakeshi. Yesu Kristo anasema bawabu wetu inabidi akeshe, ili basi mwenye mali yule ambaye aligawa mali, aligawa talanta kwa kila mmoja afanye kazi, ili akija akuta akichapa kazi. Basi huyo mlinzi inabidi awe macho, awe hai, ili atuwezeshe kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi tukiwa tunamsubiria Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja mara ya mwisho kutuchukua. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, mwanzo wa kipindi hiki cha Maajilio tunaalikwa basi tufanye hivyo, tukeshe, tukeshe, manake kukesha kwetu hiyo ni kudumu katika yale mema ambayo tumealikwa kuyafanya, kudumu katika sala, kudumu daima katika ule upendo kwa Mungu na kwa jirani. Nawatakia mwanzo mwema wa kipindi cha Maajilio, mwanzo mwema wa mwaka mpya wa kiliturujia. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, pate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, pate kuokoka. Hamjui siku wala saa atakapokuja.